Hii production ya mayai tunayo hapa, na kwa sasa hivi tunazalisha kiwango kidogo cha mayai. Kwa hiyo njia pekee ya kuongeza kipato ni tunauza rejareja. Hii tray moja hapa ni shilingi 11,000, lakini tukiuza rejareja tunapata 15,000. Kwa hiyo mpaka production ikiwa kubwa ndio tutaanza kufikiria labda kuuza kwa bei ya jumla. Production pale ikifika kubwa tutafikiria kuuza kwa bei ya jumla. Kwa hiyo unaweza ukaona hii bei ya rejareja inasaidia mambo hapa shambani yaweze kwenda, na watagaji wenyewe hawa hapa, hawa wanataga, hawa ni Sasso, wanataga kwa asilimia kubwa sana, wanataga kwa asilimia kubwa sana hawa kuku hawa. Nadhani huwa ninawaeleza kuna namna ambayo tunachanganya chakula ili hawa kuku watage tena mapema kabisa. Miezi 4.5 wanataga vizuri kabisa. Mtashuhudia kwa hawa humu ndani ambao tulianza nao hawa hapa, watakapofika mwezi wa nne katikati pale wataanza kutaga. Vijogoo hapa vishaanza kuwika. Jogoo wake hawa tayari wameanza kuwika, kwa hiyo ni mapema sana watakuwa wanataga. Chakula sisi tunachanganya chakula, tunachanganya yani kupunguza gharama. Namna ambayo tunachanganya sisi hapa chakula ni namna ambayo inapunguza kabisa gharama. Unaweza ukaona hizi ni chakula hiki ambacho kimechanganywa kipo humu ndani. Tunachanganya chakula kupunguza gharama, na kama hivi hiki chakula hapa kinakaribia kuisha, kwa hiyo tupo tunaandaa ili tuchanganye chakula kingine kijacho. Ukiangalia hapa kuna pumba hizi hapa, pumba za hizi ni pumba za dagaa, that is pumba za dagaa. Kwa hiyo bwana, kuna umuhimu sana kwa mjasiriamali kuchanganya chakula. Tunachanganya na kuku wanataga vizuri kabisa. Kuna watu wanaamini kwamba ukichanganya chakula eti kuku hawawezi wakataga. Unachanganyaje chakula chako? Unaweka nini kwenye chakula chako? Kuku hawatagi, unaweka vitu gani kwenye chakula chako? Sasa sisi KingoFarm tupo tuna madarasa. Unatuma shilingi 3,000 na tutafuta hiyo namba WhatsApp, tutakufundisha namna ambavyo unachanganya chakula ili kuku wako watage. Kama una hiyo shida, wewe mfugaji una shida ya kuchanganya chakula, ukichanganya kuku hawatagi. Sisi hapa tunachanganya chakula na kuku wanataga vizuri kabisa. Tunapunguza gharama. Kuchanganya chakula, ni kwambie, ukichanganya chakula haizidi shilingi 35,000 kwa kilo 50. Kwa kilo 50 ambazo huwa wanapeki vyakula vya dukani. Sijajua huko kwenu bei vinauzwa shilingi ngapi. Hapa sasa tukichanganya chakula haizidi shilingi 35,000. Shilingi 35,000 ni nusu, ni zaidi ya nusu. Na zaidi ya nusu. Na tunaangalia tumechanganya kwa namna gani. Kuna muda mwingine hadi inakuja hadi 30,000, 28,000, inafika hiyo hiyo. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana unakuwa umezipunguza kwenye uleaji wa kuku. Alafu baadaye tunakutana wapi? Tunakuja kukutana sokoni. Sisi tuna mayai yetu, na wewe ambaye umenunua chakula cha dukani, umetumia gharama kubwa, una mayai yako. Kwa hiyo kuna namna nzuri ambayo unaweza kuwachanganyia kuku wako chakula. Kama hivi nilivyokuonyesha, naweza ukaona hii asubuhi nimepokea huu mzigo ambao ni kwa ajili ya kuwachanganyia chakula hawa kuku waweze kutaga vizuri kabisa. Ukiangalia humu ndani ni hivi hapa vitu ambavyo tunavichanganyia. Hii hapa Layer premix, hii layer premix kuna ma DCP humu ndani kama hivi unaweza ukaona kuna hizi DCP tunachanganya hizi. Kuna namna ya kuchanganya hivi, bado kuna vitu vingine unanunua mashudu, pumba ya dagaa kama nilivyowaonyesha, mapumba, una baraza mahindi kidogo. Hizi hapa ni dawa kwa ajili ya hawa kuku. Ukiangalia zote hizi zinakamilisha mchanganyo vizuri kabisa. Ukichanganya hivi bwana, ngoja nimwage hapa uone. Hii hapa, na ukiangalia vizuri kabisa hapa tumeagiza KingoFarm. Jitahidi aise, jitahidi sana kununua sehemu ambazo zina gharama nafuu. Fanya uchunguzi wako ili ununue eneo ambalo lina gharama nafuu. Usije ukawa vitu kama hivi ukakuta unapoteza gharama ukinunua maeneo ambayo yana gharama kubwa. Hivi hii vitamini muhimu sana kwa kuku. Hii Amin Toto tunatumia hii. Kwa nini tunatumia hii? Miongoni ya sababu ni kwamba katika vitamini ambayo ipo kwenye bajeti vizuri kabisa ni hii hapa. Hii ratio yake ya kuchanganya ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Ukiwa na vitamini nyingine unaweza ukaona unaweka vijiko labda kijiko kimoja kwenye ndoo ndogo moja, lakini hii tunaweka kijiko kimoja kwenye ndoo kubwa. Kwa hiyo ni nusu ya vitamini nyingine. Moja ya sababu kubwa ya kutumia hii Amin Toto, ina budget nzuri sana. Pia tuna hii DCP kwa ajili ya kuchanganyia chakula hapa. Trimesam hii hapa ukiangalia vizuri hapa naona kama vile hapasomeki, lakini ukiangalia vizuri ina sulfa kwa ajili ya kuzuia muhalo. Dawa yoyote ile ambayo unanunua kwa ajili ya kuzuia muhalo, hakikisha ndani yake kuna sulfa. Sulfa inazuia kuhara. Hii Tylodox ni antibiotics, pia inatibu vizuri mafua. Kuku wetu hawana mafua, tunaitumia kama antibiotics. Kama kuna shida nyingine yoyote ile, basi hii dawa inashusha hiyo homa. Kabla hujanunua, umeona dawa chache tu hizi hapa. Hizi dawa mbili tu hizi chache. Hakikisha pia budget kubwa haiendi kwenye dawa. Na hizi hapa sio kwamba kuku anaumwa, tunaweka kwa ajili ya tahadhari. Lolote lile likitokea lazima ujipange, kuna lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo unapokuwa unafuga, hakikisha mazingira yanakaa vizuri ili kupunguza gharama za matumizi ya dawa. Upunguze gharama za matumizi ya dawa, ni vema ukahakikisha mazingira ya kufugia yanakaa vizuri sana. Huu mfumo unapendeza sana. Huu wa kufuga unawaachia nusu kuku wanatoka nje, unadhibiti magonjwa kwanza, pili unawafanya kuku wachangamke, kuku watembee. Sio muda wote kuku wako umewafungiaga bandani, hata nje hawatoki. Panakuwa kuna issue. Wanakuwa wanaikosa kama kutembea, kufanya mazoezi. Pia jua wanakuwa wanalikosa jua, hata kama jua linaingia bandani, lakini ni vema kuku wako ili wawe na afya, hasa hawa chotara wanahitaji wawe na kaeneo ambako wanaweza wakatembea kama hivi. Haka kaeneo unaweza ukaona hapa wanafanya mazoezi. Alafu pia ukiwaingiza sokoni kuku ambao umewatengea eneo la kutembea kama hivi, wanakuwa wamekomaa vizuri kabisa, wanakuwa wamekomaa kama kuku wa kienyeji. Unajua tena kuku wa kienyeji wana soko kubwa sana. Kuku wa kienyeji mkienda kuuza, wewe una kuku wa kienyeji na mwingine na kuku wa kisasa, labda ni gap tu la faida, lakini wewe mwenye kuku ambaye ni wa kisasa utoboi mbele ya kuku, mbele ya mtu ambaye amepeleka sokoni kuku wake wa kienyeji. Sasa uleaji wa kuku wa kienyeji ni mtiti kidogo, kwa hiyo inatakiwa kujitahidi walau hawa hawa ambao ni wana nusu ya ukisasa kuwafanya Waishi maisha ya ukienyeji ili sehemu kubwa ya muonekano wao iwe kama vile kuku wa kienyeji. Leo ninaishia hapa, asanteni. Na kama unatutafuta sisi KingoFarm, basi utatupigia kwenye hiyo namba au utatutumia message WhatsApp, tutajibu message. Na kama upo na shida za ufugaji, tunachaji shilingi 3,000. Tutakusikiliza, tutakupa ushauri, pia tutakuunga kwenye kundi. Tuna kundi letu la mwezi mmoja ambalo mafunzo yalianza tarehe 1, yataishia tarehe 1, ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo ukijiunga saizi bado hujachelewa, bado hujachelewa. Sasa hivi tupo sehemu nzuri sana, tunafundisha namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula ukawapa kuku wako lishe bora kwa bei nafuu, kama tunavyofanya hapa KingoFarm hapa shambani kwetu, tunakufundisha wewe. Nimeshakwambia hawa kuku wale pale unaowaona hapo nje wametaga mapema sana, na nimekuonyesha mwanzo mwa hii video, nimekuonyesha mayai ambayo wanataga. Na kuna siku nimeshawahi kukueleza kwamba hawa wanapunguza gharama, wanapunguza makali ya uleaji wa hawa wengine ambao tunawasubiria mpaka mwezi wa 4 kwenye tarehe 15 wataanza kutaga. Kwenye tarehe 15 wataanza kutaga, hivyo wataendelea kujihudumia wenyewe. Unajua ukiwa na kuku kama hivi ni vigumu sana kuwalea mwanzoni, kwa sababu moja kubwa ni kwamba wanakuwa wanakugharimu sana. Yaani wewe ndio unatoa hela unawapa wenyewe, wenyewe hawarudishi hela. Kwa hiyo kipindi wakianza tu kutaga basi unakuwa unapata hela ya kuwaendeshea, pia unakuwa unapata faida.